Money
Leteni lete nani huyo?
ina limitation, fedha ina limitation yake.
Kwa sababu
Na niko hapa kuambia Pastor Mjema anapoambia leteni, leteni, jamani, ni kwa sababu hatupaswi kuziabudu hizo fedha.
Maana
Na Bwana ametamani kabisa, kwa sababu anajua mioyo yetu inapenda sana fedha, na akasema pale hazina zetu zilizopo ndipo na mioyo yetu itakapokuwa. Anataka, kwa sababu tumependa fedha, tukizileta hizo fedha kwenye madhabahu hapa, na mioyo yetu pia itakuwa inakuja vile vile.
watu ndogo ndogo.
Kwa hiyo ni kautaratibu ka kutuzoesha kujitoa kila inapoitwa leo msalabani pa Yesu. Ndio maana tuna masanduku kila siku hapa. Unapoleta fedha yako madhabahuni, unaleta na moyo wako. Unajifunza kujitoa kwa Yesu kila siku. Na ndio maana tunasema unapokuja kuabudu, ibada haiwezi kukamilika bila matoleo. Ibada haiwezi kukamilika bila matoleo. Maana usipotoa, maana yake ni nini? Moyo wako umebaki nao. Maana hiyo ndio hazina, huo ndio ukweli. Hazina yako ilipo na moyo wako huko huko. Usipotoa, moyo umebaki nao, maana yake moyo haujaletwa madhabahuni.
Kuna wale ambao
Umesikiliza lakini haujaongoka, moyo wako umeondoka nao.
jamani,
Na tuko hapa kuwaita kwamba kwenye makambi haya, wapendwa, Bwana atusaidie mioyo yetu kila inapoitwa leo iletwe katika madhabahu ya Kalvari.
ndio Tunataka mjinga ameingia kwako
Kila inapoitwa leo. Ukipata sadaka yako unaileta na moyo wako, vinazungumza. Yesu, nimeleta moyo wangu tena, nimeleta hazina yangu tena, nimeleta moyo wangu tena. Kila wakati tunajizoeza kujitoa kwa Yesu Kristo. Pesa ina kile inaweza kufanya, inafanya vingi, lakini haiwezi kufanya vyote. Huyu baba amekaa pale mlangoni miaka yote, zaidi ya miaka 40, lakini fedha alizopewa hazikubadilisha chochote kwake. Petro na Yohana wanaingia kupitia mlango huu unaoitwa Mzuri. Nimependa kwa sababu ni Petro na Yohana. Pengine siku nyingine nitazungumza habari zao, lakini Petro na Yohana, mzee Mjema, Petro na Yohana wawili, Petro na Yohana. Yule mmoja aliyekuwa anataka kukaa kushoto, mwingine kulia, wale ndugu, alafu anawasukuma wenzao mbali kwamba mimi nikae kushoto, mimi kulia, wana wa ngurumo tukae hapa, au wengine akina Petro na wengine wakae huko. Ila leo Petro ana team up na John. Tena ndio mara ya kwanza wanapotoka kwenda kwenye utume, wanatoka wawili, wanafika wanamkuta huyu kiwete tangu kuzaliwa, alafu anawaambia, jamani, waliozoea kupita huu mlango huwa wanalipa hela, sasa na ninyi toweni kidogo. Sasa hapa ndipo Pastor Mjema uwe makini sana, kwa sababu kwa kweli wachungaji kuna wakati tunapitia nyakati ngumu sana. Unaenda eneo ambalo mfukoni hauna kitu. Hauna nini mzee? Hauna kitu. Alafu ukifika pale kwenye ile huduma haihitaji maombi. Zinaitwa zile za chai maharage zile. Yani banda fulani hivi limewekwa mabati kote, limewezekwa mabati juu chini, kote ni mabati na upana wake tu ni wa kawaida. Alafu mle ndani ni chumba kimoja kina kila kitu hapo, mafiga, jiko, kuna kuku hapo pembeni walikuwepo kama wawili hivi. Alafu yani hali haikuwa nzuri. Alafu nilipofika nikakuta huyu mama anaongea na simu kwa mbali, mimi sikusikia. Anataka akope pesa ampikie mchungaji chakula. Alafu kwa bahati mbaya mimi ndio nafika na nasikia yale mazungumzo. Yule mama alitaka kuzimia. Sasa nikasema hapa hivi kweli hapa nimekuja kuomba kweli hapa? Nimekuja kuomba kweli? Nikamgeukia mzee wa kanisa.
Wewe ni mzee wa kanisa, huo unatembea na hela, nishakwambia. Masuala ya maombi hapa hayapo leo. Una hela hapa? Pastor, mimi na bukuteni tu hapa, mwana na bukuteni, nikamwambia hiyo hiyo leta. Hapo tulipofika tukaanza kupiga story, tukazungumza, tukazungumza. Ni wakarimu hujapata kuona. Yaani alinikarimu vizuri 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 sana. Story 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 story. Sasa tunaanzaje kuaga? Na mimi nimegundua kabisa hapa hapahitaji maombi. Sijui bwana bariki, nikaona hapa hawa wanahitaji kula kwanza usiku wa leo. Alafu tutaombeana siku nyingine. Kwa hiyo nikamwambia sasa mama, unajua mara chache sana wachungaji huwa tunatoa sadaka, mara chache sana. Sisi tulishajitoa sadaka, msishangae kwa nini hatujituji hapa mara nyingi. Sisi tulishajitoa sadaka. Nimesemaje? Mnashangaa. Sisi Walawi, kanuni za Walawi mzee Mjema zimeandikwa wapi tunapaswa kutoa sadaka? Sisi tunatoa zaka tu. Kwa hiyo ukiona sadaka za Mororo uzione usimuulize, ila akiamua kumpenda Yesu anatoa. Sio shida. Mmenielewa vizuri? Kwenye sheria za Walawi utatafuta sana. Walawi walikuwa hawatoi sadaka isipokuwa kwa kupenda. Ila zaka tunatoa. Na sadaka wengi tunatoa vile vile, wala sio shida. Ili tuwasaidie na ninyi msioamini. Muone na wachungaji wetu na wenyewe wanafanya nini jamani? Wanatoa, tunasaidiana kukua. Kwa hiyo na sio mara nyingi, lakini leo bwana, mimi mama leo natamani leo ule uweche leo. Leo mchungaji leo nimekuja pale, mchungaji leo nimekuja, mtoto wako leo nimekuja bwana, leo natamani ule ubwabwa. Alafu nikamwambia mzee, kapime pale mchele chapu. Kaenda kapima mchele, akaleta. Yule mama nikashangaa wakati tumeenda kuomba, analia, analia, analia. Anasema, Pastor, ilitakiwa mimi ndo nikupikie, wewe ndio unaniletea mimi mchele. Nikamwambia hapana. Kuna nyakati za maombi na kuna wakati wa kula. Sasa hivi kula kwanza, tutaomba siku nyingine. Sasa Petro na yeye anaulizwa, oya mzee, tusaidiane. Yeye anaanza, oh, unajua mimi leo sina kitu, ila nilicho nacho ndo nakupa. Yaani yule jamaa najua alimkata hilo jicho. Hivi kweli wewe unapitaje mlango huu wa watu wenye hela, alafu huna hela, alafu unaanza story, oh, mara sijui jina la Yesu sijui limekuwaje. Huu ni muda wa hela. Kwa hiyo Pastor Mjema, ujifunze kutembea na noti noti. Kuna siku utakanyaga nyanya za watu, alafu watakustrangulate na hiyo tai yako mzee. Jamani, sisi wachungaji wetu tunapendeza. Bwana asifiwe sana. Ila huyo mchungaji muhakikishe anapotembea atembee na kakibunda kidogo. Sio anaenda kwenye maofisi ya watu hana kitu mfukoni. Hizi suti zisiwatishe. Muombe hapo mzee Mjema buku uone. Unasikia unajua Bwana amesema niwabariki. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wakati fulani tunatakiwa sisi tuwe na hela wachungaji jamani. Bwana asifiwe. Kuna maeneo ya maombi ila kuna maeneo ya hela. Unaanza na hela kwanza, unamlisha mtu chakula ndipo utamhubiri. Na Yesu alikuwa hana hela, lakini ninampenda. Alikuwa anaweza kugeuza mikate mitano akalisha watu 5,000. Sasa wewe huna uwezo wa kulisha watu 5,000 mikate mitano, wewe tafuta hela. Wachungaji wenzangu hapo vipi? Tafuta hela. Sasa kama huwezi kufanya muujiza, uwe na hela. Akija mwenye njaa mpe kwanza chakula, alafu ndio uanze mahubiri. Sio pokea kwa jina la Yesu. Apokee nini? Njaa inauma. Kwa hiyo Petro anaanza, oh, kwa jina la Yesu inuka. Sasa
Akawaka.
ukienda haraka kwenye Biblia unaweza usielewe. Sikiliza, huu ni muujiza, actually muujiza wa kwanza literal ambao wanafunzi wa Yesu wanaufanya. Ukiachana na muujiza wa Pentecost, huu ni muujiza wa kwanza Petro, Yohana, wanafunzi wa Yesu wanaufanya baada ya Yesu kuwa ameondoka.
Na ndio kwa mara ya kwanza kwanza wanajifunza kutamka haya maneno, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukiachilia mbali wakati ule alipowatuma walipoenda kutoa mapepo na kuponya, wakati huu Yesu hayupo. Kwa hiyo ni kipimo cha imani yao pia. Je, wanaamini ya kwamba mkombozi wao yupo au imani yao pia imeyumbishwa? Alafu muujiza unaenda kutokea kwenye hekalu, sehemu muda wa ibada. Wayahudi wanashika dini, tulisema habari zao asubuhi, ni washika dini. Jioni ile watu walikuwa wengi. Kwa hiyo napiga picha wakati Petro na Yohana wanaanza kuzungumza hapa kwamba jamani, unajua hatuna pesa, hatuna pesa, lakini kwa jina la Yesu yule wa Nazareti. Waliposema tu yule wa Nazareti, watu wote wakaanza kugeuza macho, wanazungumza nini hawa? Kwa jina la Yesu wa Nazareti, wanageuza, jina la Yesu Nazareti tena limekuwaje? Yule tuliomuua juzi. Watu wote wakaanza kuwashangaa. Unajua, hujawahi kukutwa katika engo ambayo umebananishwa. Sasa wewe mwinjilisti unataka kufanya muujiza afu hautokei, alafu watu wanatazama. Siku moja mzee, ilikuwa ni ICU. Kuna mzee mmoja rafiki yangu sana nilikutana, yani nilifanya urafiki na mgonjwa ambaye alikuwa ICU. Mzee wa umri. Familia yake pia wakawa marafiki zangu. Kila wakija tunapata nafasi ya kuzungumza nao, tunatiana moyo, tunaombeana. Kila wakija wananitafuta, bro uko wapi? Kaka uko wapi? Njoo tuombe. Yaani nikifika pale naanza kuomba nao kwanza, nawapa maendeleo ya mgonjwa wao, wanapata amani. Tukawa marafiki mpaka ikafikia hatua mzee Mjema, wakati huo nilikuwa mzee wako wa kanisa sasa. Ikafikia hatua kila wanapokuja wanaanza mtumishi, sio tena ile title nyingine, wanasema mtumishi, njoo tuombe kwanza ndio tumhudumie mgonjwa wetu. Lakini hali ya yule mgonjwa ilikuwa inaendelea kuwa mbaya, kila siku inakuwa mbaya, kila siku. Na nikawa nawapatia matumaini, nawaambia sikilizeni, kwa sababu Bwana amempenda huyu mzee, atamponya. Nikawa nimetoa assurance yenye afya. Na niko hapo namwambia Bwana, Bwana tenda muujiza. Hawa familia yote tutabatiza hawa. Tenda muujiza huyu mzee wako apone. Tenda muujiza Bwana, tenda muujiza. Mzee apone huyu, tenda muujiza Bwana. Na nikawa na imani Bwana atatenda. Alafu siku moja mchana, ilikuwa muda wa kwenda kula. Tumetoka tumeenda chemba kula chakula, tukasikia huko asisto, madaktari, habari za saa hizi, asisto, yani asisto, mgonjwa aliye kwenye ventilator, mapigo ya moyo hayaonekani, moyo unakata. Basi hiyo ni emergency, watu tukaacha kula tukakimbia kwenda kufanya nini? Resuscitation, yani kumsaidia. Nilipofika nakuta ni kile kitanda cha yule mzee. Pambana huku na huku, resuscitation, CPR jamani, CPR. Huku na huku, adrenaline, huku na huku, pambana, pambana, pambana. Wapi? Mzee kagoma, akafa. Sasa alipokufa, wale wapendwa wangu sasa waliokuwa wameweka imani na nimewajaza upepo Mtakatifu,
Mfululizo.
wanakuja jioni, hiyo ni saa 8 hapo, wametoka kumuona ndugu yao, wanaambia huyu msijali, Bwana atamponya.
No out, no
Sasa jioni naanza na gia ipi?
ile ibada.
Nikasema isiwe tabu, kwani akina Paulo mbona walikuwa wanafufua watu?
Walimweka chini.
Hivi mmeona kumbe akili zangu najua zina shida. Mbona akina Paulo walikuwa wanafufua watu bwana? Akina Elia wakaenda tu wakajilaza kwa maiti, wakajilaza hapo, maiti ikafufuka. Kwani kuna shida gani Mungu akimfufua huyu mzee tu kwa utukufu wake? Kwa hiyo walipotawanyika tawanyika watu hapo sasa wanasubiria watu waje wa certify death hapo na nini, tuandike andike yanayotakiwa kuandikwa. Nikatazama kushoto, nikatazama kulia, nikaona wanaondoka wote. Nikasema sasa Bwana, ule wakati wako wa kujitukuza ndio huu. Haleluya! Umewahi kuwa pale unapohubiriwa na mchungaji aliyejaribu kufufua?
Na mnavyoniona, kwani mnaona kweli mimi ni wa kushindwa kufufua kweli? Kwa hiyo nikatazama kushoto kulia, nikasema okay, sio tabu. Kaweka mikono yangu juu ya yule baba, nikamwambia wewe mzee, kuna maagano hapa nimefanya na watu wa Mungu. Muda wako wa kufa bado. Kuna watu wanapaswa kwanza waokolewe ndio ufe. Kwa hiyo kwa jina la Bwana amka. Cheki mnavyonitazama. Hamna nabii hapa, hebu tulieni, mimi ni mchungaji tu, I'm just a preacher. Bwana asifiwe sana. Hebu punga mkono kama unatamani mzee afufuke. Ay, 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 ay. Niliomba ila bahati mbaya hakufufuka yule mzee. Ila nilijitahidi sana siku ile, sana sana sana. Basi nikakubaliana tu na Mungu kwamba isiwe tabu, atamfufua siku akija mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe hujawahi kukutwa muujiza umegoma. Alafu Pastor Mjema nilikuwa niko serious unajua. Kiasi kwamba light yule mzee angefufuka msingekuwa mnanicheka hapa sasa hivi. Hakuna ambaye tena mngekuwa mnapanga foleni. Pastor aliyefufua mtu amekuja. Kesho kuna ubiri unaitwa mwiba. Tutakutana nalo kesho. Acha kabisa. Yesu alijua hii jamaa nikiipa kufufua hii nimeipoteza. Basi nilinyenyekea tu, basi nikanyenyekea, nikasema basi Bwana, basi kama imeshindikana utamfufua utakaporudi mara ngapi? Mara ya pili. Lakini hata nyie jamani washiriki twende tu wa kweli. Kwa kweli mngekutana na mchungaji amefufua mtu anahubiria hapa, hata nyie mngefurahi. Amen. Amen. Ndio ukweli. Lakini sio kwamba Yesu wako hawezi kufufua, anafufuaga. Alafu sasa akanipatia mission ya kufufua wale ambao wamekufa katika roho. Ninyi mnicheke tu. Lakini ninawaambia zile roho zilizokufa Bwana amenitumia kuzifufua. Na ninajua wengi ambao wangekufa kifo cha mwili kinachotutisha sasa, wakipata nafasi ya kukutana na Yesu wakiwa hai, ufufuo ndani ya mioyo yao ni wa thamani kuliko ufufuo mwingine wowote. Na ninamwomba Yesu anipe neema nifanye kazi hiyo kwa uaminifu. Kwa hiyo Petro akatamka kwa sauti, kwa jina la Yesu, wewe inuka. Yaani nampenda Yesu, angechagua kuwanyamazia wale jamaa kama alivyoninyamazia mimi. Lakini basi wao walipata neema. Kwa sababu ndo kwanza kazi ilikuwa inaanza, na Yesu asingeruhusu vitu kama hivyo kabisa. Ndio kazi ilikuwa inaanza. Yule kiwete alisimama. Bwana asifiwe. Jamani, yule kiwete alisimama. Kuna mazingira ambayo Yesu huwa hanyamazi. Yale ambayo ni ya lazima kwa ajili ya utukufu wa kazi yake na utukufu wake mwenyewe huwa hanyamazi. Lakini miujiza ya kibinafsi, wewe utapambana nao mwenyewe. Yule kijana na mtu mzima alivyoinuka pale, Biblia inasema alitoka akiwa na furaha, akatembea kwenda hekaluni. Alipoona kutembea haitoshi, akaanza kurukaruka. Bwana asifiwe sana. Alipoona kurukaruka haitoshi, akakimbia mpaka kule madhabahuni, anasema jamani, nimepona, nimepona, nimepona. Furaha yake ikarejeshwa tena. Ninawaambia washiriki wenzangu wa Kaanani, kati ya jambo la baraka tunaloweza kufanya kwenye ulimwengu huu ni kurejesha tabasamu katika mioyo ya watu. Na tunafanya hivyo si sisi wenyewe, ila tunafanya hivyo kwa jina la Mwaka mmoja tulienda Zanzibar kwenye utume, eneo moja gumu sana, eneo ambalo kuna kanisa moja tu la Wasabato, moja moja moja, sitaki kulitaja hilo eneo. Kuna kanisa moja tu la Wasabato, na lile kanisa lipo pembeni ya kituo cha polisi. Halafu hakuna kanisa lingine lolote, na ile eneo liko very strict katika habari ya imani. Wenzetu wale watoto wa mama mdogo wako serious, ukipita kule wadada nao waona hapo kwaya ya mashahidi wanakuchalaza viboko. Ukienda vimiguu viko wazi, kichwa wazi, wanakukumuta na hauna pa kwenda kushtaki. Kwanza ni sehemu pekee Zanzibar niliona wameweka dressing codes kwenye bango mtaani. Liko bango kabisa, naambia dress well, hili ni eneo la watu, vaa vizuri. Kwa hiyo ukionekana unazagazagaa umevaa ovyo, wanakushughulikia. Sasa Bwana akatupa neema kwenda kule kwa ajili ya utume. Tulipoenda haikuwa rahisi hata kukubaliwa kupewa kibali, lakini Bwana alivyo ajabu akarahisisha mambo katika namna isiyokuwa ya kawaida. Mzee Mjema, baada ya kuwa tumenyimwa kibali cha kufanya huduma, tukaambiwa anayeweza kutoa kibali ni mkuu wa mkoa peke yake. Timu ya wahudumu wameishaenda, wa shirika letu wameishaenda, timu ya shirika wameishaenda kule, wamefika, tumewaweka, lakini hatuna kibali cha kutoa huduma isipokuwa mkuu wa mkoa peke yake anaweza kutoa. Tukaenda kwa mkuu wa mkoa, wakasema basi tuwapeleke. Ilikuwa ni Jumamosi na huduma inatakiwa ianze kufanyika Jumapili. Kwa kawaida Jumamosi hawafungui, lakini tukaambiwa tunapafahamu kwa mkuu wa mkoa, twende tuwapeleke. Tukaenda. Tulipofika, ninampenda Yesu, yaani Yesu wangu acha kabisa. Mimi naelewana naye hata kama siku ile hakujibu, lakini najua wakati mwingine huwa anajibu. Tulipofika pale tukakuta kwenye ile nyumba ya mkuu wa mkoa kuna tatizo kubwa. Kuna katoto kamekaa hospitali muda mrefu, kana ugonjwa haujulikani. Wamekarudisha nyumbani, kako hoi. Alafu tukaanza kujieleza, unajua sisi ni shirika fulani, tumekuja kutoa huduma za afya huku. Mmetoka wapi? Tumetoka bara. Wakasema ninyi ni madaktari, leseni zenu ziko wapi? Tukamuonyesha. Mnataka kufanyia wapi huduma? Tukamwambia eneo. Akasema hapana, huko msiende, niwapangie eneo. Nikamwambia sisi tunataka kule. Akasema kwa hiyo nyinyi ni madaktari kweli, mnaweza kutibu? Nikamwambia. Akasema basi njoeni. Akatupeleka kwenye chumba, tukakuta kuna kitoto kiko pale kinapumulia mashine, kiko hoi. Akasema kama ninyi ni madaktari kweli, tibuni huyu mtoto. Hivi nikasema hivi kweli wewe unamjua Yesu kweli wewe? Hizi ndio zile fursa Bwana asifiwe sana, ambazo si mimi ila ni Kristo atakayetukuzwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa daktari mmoja rafiki yangu, daktari mmoja sasa hivi yuko Ocean Road hapo, anaitwa Zakayo. Mkikutana naye siku moja atawapatia hicho kisa pia. Akazungumza naye, tukafanya hizo diagnosis, tukajua tatizo lake lilikuwa ni tatizo ambalo kwa kweli hata sisi wenyewe hatulielewi. Tukasema kweli hapa hatuwezi, lakini kwa sababu hatuna vipimo, lakini tunaweza tukamkabidhi kwa Allah. Si unajua Mwenyezi Mungu huwa na mambo yake, anaweza. Akasema yeye Mwenyezi Mungu anaweza. Nikasema okay, sawa, Mwenyezi Mungu anaweza. Nasema sasa tumuombee. Tukaomba kwa kale katoto. Nilikuwa mimi, huyo daktari mwenzangu, mzee mmoja wa kanisa pale Zanzibar kwenye huo mtaa. Nadhani na mshiriki mmoja alikuwa bodaboda alikuwa aliyetupeleka pale. Tulipomaliza kuomba, yule mtoto aliyekuwa amelala kwa muda mrefu akafungua macho. Alafu huyu mama wakati tunaomba, kumbe yeye anatazama. Mkuu wa mkoa alikuwa mwanamke, yeye anatazama. Alivyoona yule mtoto wake amefungua macho, Kelele, anaona. Tukamwambia sawa. Alafu alipomaliza tukamwambia sasa, nadhani kwa sababu Mwenyezi Mungu Allah amemfungua basi ataendelea na matibabu, lakini atakaa sawa. Tukampa hiyo imani. Wakati tunaondoka akasema, lakini nadhani mniombee na mimi. Mzee Mjema, nadhani mniombee na mimi. Akavuta kiti chake akakaa, akasema mnizunguke mniombee na mimi na changamoto zangu. Sasa nishafundishwa, tumefundishwa wanawake wa Kiislamu hawapaswi kushikwa. Kwa hiyo tukaanza kuomba, Bwana mbariki, mpiganie mtumishi wako. Nikashangaa yule mama amekamata mkono wangu, alafu akauweka kichwani mwake, akasema, mchungaji, huwa kiombewa huwa wanaweka mikono kichwani kwa watu. Na mimi nikamwombea kwa jina la Bwana. Tulitoka pale tumepewa kibali. Sikiliza, Jumapili yeye ndiye aliyekuja kufungua huduma za afya, yeye ndiye aliyekuja kuhutubia wananchi, yeye ndiye aliyepata huduma wa kwanza siku hiyo kupima uzito na vingine, alafu akatufungulia mkutano. Bwana asifiwe sana. Sasa Mungu alivyo ajabu. Hivi muda umeisha, tuishie hapa. Ngoja tuone muda. Oh, sawa. Dakika chache. Mungu alivyo ajabu siku hiyo akatuletea muujiza mwingine usiokuwa wa kawaida. Kuna binti mmoja alikuja kutibiwa. Huyu binti alipokuja kutibiwa alionekana kana kwamba anajificha ficha hivi, anajificha ficha hivi. Sasa vijana wakamfuata, alikuwa kwenye miti miti, kwa tunafanyia huduma shuleni. Akamfuata, wakamleta, wakamkaribisha, wakampima, wakamhudumia. Sasa alivyoeleza ile tatizo lake, yule mfamasia aliyekuwa pale kwenye meza ya pharmacy akasema, kama tatizo lako ni hili, hatuna dawa ya kukupa, ila tuna dawa za kukutuliza tu. Akasema sawa. Sasa wakati wanazungumza nikapita nikamwambia, jamani, lakini kuna dawa tumeagiza, mwambieni asubiri. Kwa hiyo nikamwambia, dada, rudisha hizo dawa hapo, watakupatia dawa sahihi, subiri. Sio unaweza kusubiri mpaka saa 7 7 hivi? Ndio. Akasema nitasubiri. Akasubiri. Dawa zilipokuja tukambadilishia dawa, tukampatia dawa alizokuwa anatakiwa kuzitumia. Sasa bahati nzuri, wanapotoka kwenye ile huduma huwa kuna chumba cha daktari bingwa. Chumba cha daktari bingwa anakaa mchungaji. Haleluya Bwana. Hivi wewe ni nani usitake kukutana na daktari bingwa? Kwa hiyo unaandika daktari bingwa super specialist. Alafu pale ndani ndipo watakutana na New Start, watakutana na vitabu, watakutana na Geuza Mwelekeo, sijui Geuza Maisha, sijui Tumaini, sijui imekuwaje, watakutana navyo hapo. Kwa hiyo alipotoka pale yule dada akaanza kulia machozi. Anauliza, ninyi ni akina nani? Sasa alipokuwa anauliza ile kauli, ninyi ni akina nani? Rafiki yangu mchungaji aliyekuwa pale akajua huyo amepandisha mapepo. Ninyi ni akina nani? Huyu rafiki yangu akajua amepandisha mapepo, wakaja wakanibeba huko, wakasema jamani, timu ya maombi, timu ya maombi. Tukaenda. Kufika huyu dada anasema ninyi ni akina nani? Ninyi ni akina nani? Akasema kuna pepo kweli hapa? Mbona hamna pepo? Kaambia hebu tuzungumze dada. Tukazungumza, ndipo akatusimulia kisa chake. Anasema alienda kwenye hospitali moja pale wilayani, walivyompima wakamkuta ana magonjwa ya zinaa, walimfukuza. Wakasema yeye ndiye anawaibia wanaume zao. Kwa hiyo alifukuzwa, hakupewa matibabu. Lakini leo anakutana na watu baki wasio wa imani yake, alafu wanamhudumia vizuri, alafu wanambariki na zawadi, alafu wanampatia mashauri bure, akachanganyikiwa. Kaambia sisi tunayafanya haya kwa sababu kuna mmoja aliyetutuma kufanya. Unamfahamu Nabii Isa bin Maryam?
Sema yeye namfahamu, sisi tunamuita kwa jina la Yesu. Huyo ndiye aliyetutuma kuja kuzungumza na nyie na kuwahudumia. Yule dada akatoka amebeba vitabu vyake akaenda nyumbani. Alipofika nyumbani akarudi tena, akaja akatuambia, hivi vitabu mumenipa vyote vyote, maana hivi vitabu kuna gharama. Tukamwambia hapana, tumekupa vyote vyote. Akasema sasa pale nyumbani nilipovifikisha wamechukua vyote, muniongeze na vingine, muniongeze na vingine vile wamechukua. Tukasema wako wangapi waliobaki mama? Tukampa vitabu akaondoka navyo. Alafu wakati tunaenda tunamaliza huduma ile jioni, yule dada akaja anatukimbilia akasema, jamani, Allah awabariki, Allah awabariki, Allah awabariki. Yule dada alitusindikiza mpaka tunaingia kwenye gari, ana furaha. Yesu amerejesha furaha yake. Kama kuna ajenda kubwa ya mbingu ni kurejesha tumaini kwenye maisha ya watu, kurejesha furaha kwenye maisha ya watu, kugusa maisha ya watu kwa vidogo tulivyo navyo. Wakati fulani hivi vitabu tunapozungumza vitabu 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 vitabu, na kesho tutakusanya vitabu hapa, vinaweza kuingia kwenye majumba ambayo sisi hatuwezi kuingia. Kitu kidogo sana kikabadilisha maisha ya mtu. Na Yesu anasema tunapokwenda tukimtumaini yeye, twende tukarejeshe matabasamu kwenye maisha ya watu. Fanyika kuwa mbaraka kwa watu wengine, waonyeshe Yesu wako, waambie kwa jina la huyu Yesu ninayemwabudu matatizo yako yakafunguliwe na watu wafunguliwe kwa jina la Bwana. Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Tuna jina lenye nguvu linaloleta furaha kwenye maisha ya watu. Tuna jina linaloleta tabasamu kwenye mioyo ya waliokata tamaa. Tuna jina linalofungua magonjwa yasiyofunguliwa kwa namna yoyote. Tuna jina linalofukuza mapepo. Tuna jina linaloleta amani kwenye familia. Tuna jina linaloleta amani kwenye kazi. Kuna jina linalobadilisha watoto wetu. Jina la Yesu Kristo. Tembeeni na hilo. Simameni tuombe. Kwa maana utakuja kuomba leo, lakini tunaliita kanisa kutoka kubariki watu. Tokeni mkabariki watu, nendeni mkabariki watu. Rejesha tabasamu kwenye moyo wa mtu fulani. Fanyika kuwa mbaraka kwa jamii yako. Mama, njoo uombe. Leo wito ni mmoja tu, jiombee nafsi yako. Bwana akusaidie kufanyika kuwa mbaraka kwa watu wengine. Amen.
Baba yetu, asante kwa jioni ya leo. Asante kumtumia mtumishi wako kunena maneno makuu. Baba, jioni ya leo tunaomba ukatupatie tabasamu katika maisha yetu, na sisi tukaambukize watoto, majirani, wenzi tabasamu.
Amen. Amen.
Ukatupatie furaha itokayo kwako. Kwa kweli yule ambaye amekuja kukuabudu akakuabudu katika kweli na haki, hawezi kubeba mzigo akawa na masikitiko, kwa sababu anayebeba tabu na fadhaa zote ni wewe.
Yes. Amen.
Kwa hiyo Baba, tunatua mizigo yetu yote kwako jioni ya leo, na tunaondoka mahali hapa tukiwa na furaha mioyoni mwetu, kwa sababu Baba umetenda.
Amen.
Asante kwa kutuonekania katika mahitaji ambayo yalikuwa ni mzigo, lakini jioni ya leo umeturejeshea matumaini. Wewe ni Mungu usiyeshindwa na lolote.
Amen.
Mbariki Mchungaji Nasibu, endelea kumtumia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Maneno uliyompatia jioni ya leo, sauti hii iliyosikika, mifano na visa alivyovitoa, Vikaendelee kuzungumza nasi, Roho wako akiendelea kunena nasi, tukajue uko Mungu unayetenda. Ulitenda nyakati zile na hata sasa utatenda.
Amen.
Katika maisha yetu tudumu kukutumainia wewe, na tukutumainie wewe hata tunapokwenda kuomba na majirani na marafiki, tujue kuna saa unatenda sawasawa na mapenzi yako.
Amen. Amen.
Asante kwa kusikia maombi yetu. Asante kwa sababu kila mmoja wetu jioni ya leo anaondoka akiwa na tabasamu.
Mm.
Hata kama halijawa, kwa hakika litakuwa, kwa sababu neno lako ni la kweli na ni la hakika.
Amen. Mm.
Mwenye ugonjwa ukapone, mwenye wasiwasi wowote ukaondoke, mwenye kuhisi kukataliwa ajue yuko Baba anayejali, mwenye kuhitaji mwenzi ajue yuko Baba anayetoa, mwenye kuhitaji chochote tunaye Baba anayejali.
Amen. Amen. Mm.
Neema yako itufunike, ikakupendeza kuturejesha tena kesho, tukae miguuni pako na kuisikia sauti yako.
Amen.
Tembea na watoto wako, kila atakayeondoka tutapita kwenye vyombo hivi na vile, tufunike kwa damu yako.
Amen.
Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Amen.